Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea changamoto ya vidonda vya tumbo na tiba yake. Na nafahamu kwa sasa hivi ni changamoto ambayo imekuwa kubwa, ni kwa wadogo na kwa wakubwa, wote wamekuwa wakiingia kwenye hili wimbi la changamoto ya vidonda vya tumbo na wengine hawajui namna ya kuondokana na hii changamoto. Sasa kuna namna ya kuondokana na hii changamoto ikiwa hapo nyumbani kwa kutumia kabeji na bamia. Kabeji na bamia. Kabeji ambayo unafahamu na bamia. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo vimekuwa vikikusumbua kwa muda mrefu, basi tafuta kabeji na bamia ambayo tunajua wengi tunazitumia. Sasa tunazitumiaje? Kwa mfano ukiangalia kabeji ukishaipika yenyewe inasababisha gesi. Ndio maana mara nyingi ukiwa na tatizo la vidonda vya tumbo hatutakushauri uweze kutumia kabeji. Ni kwa nini usitumie kabeji? Ni kwa sababu inazalisha gesi tumboni. Lakini ukitumia namna hii hapa haitakusababishia gesi na utaweza kuitumia vizuri kabisa na kuweza kukuondoa kwenye changamoto ulionayo. Kwa hiyo utatumia cabbage na bamia. Bamia ni kiungo, ni mboga mboga moja nzuri sana kwa sababu pia inaongeza ute. Faida yake moja kubwa, inaongeza ute. Tunafahamu kama una vidonda vya tumbo, zile kuta zako za tumbo, ile mucous membrane inakuwa imeisha kabisa. Kwa hiyo ule uteute ambao pia unaweza ukaprotect acid isiweze kukuumiza unakuwa umeisha kabisa. Ndio maana pia unaweza kupata mashambulio kwenye nini? Kwenye kuta za tumbo, ndio zinasababisha nini? Vidonda vya tumbo. Hii inatokana na nini? Kwa sababu ule uteute unakuwa umepungua. Kwa hiyo sasa utachukua bamia, kwa mfano utachukua lile fungu ambalo wanatuzia 200 na utachukua cabbage ambayo utachukua robo na utaweza kuiblend. Kisha iblend sehemu moja, halafu utaweza kuongeza maji kidogo ili isiwe nzito sana, na utaweza kuichuja vizuri. Ukishaichuja utatumia glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja jioni. Na maana utaitumia mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Utafanya hivyo ndani ya siku 7 na kwa kudra za Mwenyezi Mungu utakuwa umeondokana na hiyo changamoto ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tumia cabbage, tumia bamia. Kumbuka cabbage ukishaipika inazalisha tena gesi. Kwa hiyo usitumie ikiwa imepikwa kama una vidonda vya tumbo, ila ukiblend ukaitumia kama gesi, basi kama juice itakusaidia vizuri cabbage na bamia. Kwa hiyo moja ya faida ya bamia na cabbage ndio hii hapo, kutibu vidonda vya tumbo. Maana wengine mnauliza kwamba faida gani ya cabbage na bamia. Faida yake kubwa pia mojawapo ni kuondoa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni sana na Mungu akubariki.